Ah, mimi ndo maana nikikwambiaga au unaona njaa usikilize. Jana usiku nimekutana na naye kuna ule bahasha yako ule Show Me White. Yupo naye bana kula naye mtungi. Wamekula sana mtungi. Mimi niko pembeni na wachola hivi. Serious nakwambia, na sio mara moja sio mara mbili kwa kuta. Nishafumania sana. Mimi ninapokuambia, afu wewe mimi nikikuelekezaga kama unisikii, yani kama unielewi, kama hutaki, au mpendi yule bwana wako, eh?
Na shogangu.
Na ndio huyo sasa anachukua bwana wako.
Kumbe.
Wewe si ndio shoga yako sana?
Hey, yani nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Uona jikuta nani? We kumbe yanko eh. Kumbe tie.
Tena ankoti huyu.
Hey, jamani.
Umeionaje?
Sijawahi kuona mwanamume mbea wewe.
Hamna, mimi niko na
Ndio maana mfupi urefuki.
Hata arefuka vipi kukaa kila siku kupika majungu ya watoto wa kike? Hivi unajisikiaje yani?
yaishe basi sasa.
Yaishe nini? Lazima tukwambie mtoto wa kiume baadaye ukae utafute kazi. Kazi ni umbea tu. Alafu tutakuvesha dela we dogo.
We dogo babako, dogo baba zenu wa shamba nyinyi. Hatuchambane sasa. Na mimi nawapandisha juu na nawashusha vile vile.
Wewe unasema na sisi.
Hiyo upo kule, upo kule.
Mama!
Mshamba nini? Dogo baba zenu.
Hey! Kumbe yanko tie.
Upo titi.
Wapi?
Kumbe wa kike.
Sasa nitakubadilisha dela wewe, muone kwa sababu umbea tu ndio ulokuja.
Kifupi kile.
We ni dogo tu. Kwenda huko.
Nahitaji kabisa nikuweke ndani.
Lakini si unafahamu kwamba na mahusiano na mwanamume wangu namjua.
Naelewa pipi, lakini kila mtu ana mahusiano. Tukiwa serious tunaweza tukafanikiwa kwenye jambo letu.
Ha. Ha. Wewe unafanya nini?
Nimesimama tu hapa.
Ah, kwa hiyo sasa ushaniona mimi mwanaume wako mfupi, unaamua sasa kudeti na warefu. Yaani kwamba unahitaji kitu ambacho kinafika mpaka njia panda. Si ndio hivyo? Uje unaita ushamba wewe umesikia? Oa. Mimi wewe siwezi kudili na wewe. Mimi nadili na mpenzi wangu kwa sababu huyu mimi ndo najua tabia yake, najua na hapa kwenyewe naweza kata tamaa ya hela. Mimi siwezi kugombana na wewe mwanaume mwenzangu kisa mwanamke. Wewe amsha hivi.
Da, dogo na moyo sana, kwa mwingine ashanipiga.
Wewe dogo baba yako wewe pipi njoo. Dogo baba yako wana kuteka. Njoo huku. Akana bahasha yako. Dogo baba yako wana kutefshenga wewe. Ngoja ni.
Dadangu samahani. Shika kwanza hiki. Shika. Usiende ndani bila kinga. Huyu nimelala naye mara ya mwisho kilichonikuta. Nimepata UTI, CUTI, sijui ugonjwa gani ule niloupata. Yaani mimi nakushauri tu kama unaingia humo ndani, nenda na hiyo kinga. Kwaheri.
We dada. We dada. Yule mpumbavu eh?
Usinipigie kelele hapa.
Mimi simjui yule.
Umjui kwa nini akuletee kinga? Maanake wewe ni malaya sugu mtaa mzima unakujua.
Mimi simjui mpenzi wangu, haki ya Mungu tena mimi yule dada simjui, serious.
Umjui kwa nini akuletee direct? Kwa kumbe wewe ndo kiwanda cha magonjwa sugu, mtoto watu paka na. Sasa nisikilize. Shika mzigo wako. Kuanzia leo tuachane.
Ah, sasa baby hivyo na
Usinijue nisikujue. Tena ukikutana na mimi kaa mbali na mimi wewe.
hivyo unakosea sasa, mimi simjui.
Nakosea nini wewe? Kaa mbali na mimi wewe.
Sio dada mimi na
Samahani yangu, naomba. Kusema ukweli, yani mimi nikiona watu wapo kwenye mahusiano, mimi kiroho changu kiko hivi. Sipendi, unajua maana sipendi niwaone watu kwenye mahusiano. Samahani tu kwa hilo. Ila ukimwomba samahani anaweza kukubali.
dada unatefengwa wewe. Mshamba kumbe wewe. Kumanina.
Wewe hamna kitu chochote kisahau ndani.
Si nitarudi baadaye.
Baadaye kufanya nini?
Sasa si mpenzi wangu na hapa ni kwako lazima nije au?
Ah, wewe sio kweli. Yaani mimi kawaida yangu na mwanamke mara hii mara moja tu. Yaani wewe umejiona hapa, umeona umetoka humu ndani. Umejiona umeondoka na mapenzi yenyewe ndio yameishia hapa hapa.
Ah, jamani. Kwa mimi sijakufurahisha labda.
Sio kunifurahisha, yaani mimi ndio principle zangu ziko hivyo.
Sasa mbona mwanzo hukuniambia unanifanyia hivi lakini eh? Kaka samahani.
Eh? Ah, mambo.
Kuna kitu kimoja nataka unisaidie.
Ah, sawa, mimi niko free nakusaidia fresh. Niambie kitu gani?
Okay.
Eh.
Yaani
Wewe acha kujilegeza wewe. Dogo nenda.
subiri. Wewe Umesema urudi mwanamke mara mbili wewe.
Wewe, acha kujilegeza mimi ukanimix na watu kama hawa.
Na kumbe inauma eh.
Sawa. Dogo nenda.
We dogo baba yako mshamba, dogo baba yako wanakutefyenga, dogo baba yako mwanzo umeniita nimekustaili mshamba na demu wako washamba nye.
Mafuta magazeti.